Ndugu yangu, mimi naitwa Abdul Hakim Kim. Vipi waitwaje?
Jina langu ni Abdurazak Ali.
Mashallah, jina nzuri sana. Naam, nilikuwa nauliza vipi kulingamana na mwezi ambao tuko tunakaribia, vipi utakuwa umejiandaa kivipi?
Ya, shukran. Inshallah mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Kama Waislamu tutakana inshallah tujiandae kabla tuanze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kujiandaa yenyewe inshallah ni tuombe dua inshallah mwezi wa Ramadhani utufikie kwa salama, na tuwe Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah tuweze kufunga kwa uzuri na kwa nia nzuri inshallah.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Vipi hali mzee wangu mheshimiwa?
Mheshimiwa, hali ni nzuri kwa amri ya Mungu.
Mashallah, alhamdulillah. Basi mzee wangu, nilikuwa nakuuliza vipi umejiandaje kuhusu Ramadhani hii?
Tumejiandaa kwa amri ya Mungu, tutafunga.
Mashallah. Vipi wahusiaje vijana mtaani hapa wajishikeje katika mwezi huu?
Wallahi, kwanza takafaza waanze kufunga Shabani, wamalizie ndio tungia Ramadhani.
Naam. Naam. Inshallah, shukran, barakallahu fika mzee. Allah tujalie tuweze kufunga mwezi huu.
Inshallah.
Naam, rahmatullahi barakatuh.
Alaikum salam.
Vipi hali ndugu yangu?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Abdul Hakim. Vipi wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Hussein.
Muhammad Hussein, mashallah. Vipi umejiandaje kuhusu Ramadhani hii ambayo tunaenda kuingia karibuni?
Ningetakia kila Waislamu wako Kenya, wako duniani, wafunge hii Ramadhani vizuri, na hii mwezi ni mwezi wa kusoma Qurani na mwezi wa kutayarisha na mwezi wa kuwa upande wa Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Ustadh Juma?
Alhamdulillah.
Yaani umefanana na siku kama ya leo. Leo ni siku ya Jumaa, kadhalika na we ni Jumaa.
Naam.
Mashallah. Basi Jumaa, ningependa utuambie kidogo vipi umejiandaje kuhusu Ramadhani hii ambayo tunaenda kuingia karibuni.
Naam. Hii ya Ramadhani tumeshajipanga, kila kitu iko tayari, tumewacha kila kitu.
Mashallah, vipi na usiaje kuhusu vijana basi mtaani hapo?
Sasa vijana na wasia kama wamekuwa wanafanya vitu mbaya, kuvuta bangi kama hizo miraa, yani kufanya mambo nyingi, wawachane na hizo vitu, warudi kwa Mungu.
Miraa.